Naye waziri wa biashara Salim Mvurya ameeleza kwamba serikali inajizatiti kuhakikisha kwamba uwekezaji uchumi wa nchi unaimarika kwa kuongeza mapato. Mvurya amesema hayo wakati alipozuru kampuni ya saruji ya East Africa Portland Cement. Kampuni hiyo pia imeeleza kwamba italipa riba ya hisa za wawekezaji ambazo zitalipwa kutokana na uuzaji wa mali isiyotumika. Kaimu mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Mohamed Osman anasema biashara imeimarika na wameweza pia kukabili changamoto mbalimbali za kibiashara.
Going forward, we will be able to fully mine exit value from our properties and strengthen our manufacturing arm, up to and including making sure that in the immediate term we are able to exhaust the capacity and technology potential upgrade of the installed plant that is there.
We are proud to be resuming dividend payments for the first time in over a decade, funded through the sale of idle assets. This represents a crucial step in restoring value of our shareholders, with the future payouts expected to be sustained by operational profits.
The efforts you are making, Chair and the team and everybody else, the stakeholders, is indeed in the right direction to ensure that we can allow this company and this company can take up the opportunity to improve the manufacturing that His Excellency the President has set a target of making a GDP contribution of 20% in 2030.